Amesema mmoja ya watu ambao wao kama Tundu Lissu akipita watashauri watake urudi. Utapokea mwaliko?
Huo ukurasa umeshaisha. Nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu nilisema Chadema ilipoteza misingi yake, na sasa hivi nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwenye upande ambao wa kujenga nchi.
Aliyekuwa kada wa Chadema na kuhamia Chama cha Mapinduzi, Mchungaji Peter Msigwa amesema kwa sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepoteza misingi yake, na kama angekuwa bado yupo katika chama hicho, kura yake angempa Tundu Lissu. Kauli hiyo ya Mchungaji Msigwa imekuja kufuatia swali aliloulizwa na mwandishi wa habari aliyetaka kufahamu juu ya msimamo wake wa kurejea Chadema endapo Lissu atashinda katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Januari 21 mwaka 2025.
Amesema mmoja ya watu ambao wao kama Tundu Lissu akipita watashauri watake urudi. Utapokea mwaliko?
Huo ukurasa umeshaisha. Nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu nilisema Chadema ilipoteza misingi yake, na sasa hivi nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwenye upande ambao wa kujenga nchi badala ya kukosoa kosoa bila details. Weledi nilionao na uwezo ambao naamini nao utumike sasa kuleta mabadiliko chanya kwa taifa letu kushirikiana na chama tawala.
Ungekuwa kule kura yako ilikuwa unaipeleka wapi?
Ningekuwa kule kula ningepelekwa Tundu Lissu.
Kwa hiyo
Hii ni kufuatia maneno ya baadhi ya wadau wa siasa kudai Msigwa kuna uwezekano wa kurejea Chadema endapo Lissu atashinda katika uchaguzi huo. Nje na Mchungaji Msigwa, kada mwingine wa CCM aliyefanya mkutano na waandishi wa habari juu ya barua ya wazi kwa chama hicho, mtazamo wake haukuwa tofauti na wa Mchungaji Peter Msigwa baada ya kutafsiriwa kuwa anampigia chapuo Lissu na kupokelewa tofauti na kambi ya Freeman Mbowe.
Tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025 inahusu wito wa mageuzi ya dhati ili kuokoa taswira na mustakabali wa upinzani. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wanachadema na ndugu wa Tanzania kwa ujumla, Chadema ni chama pekee kikongwe cha upinzani kilichosalia na punje ya imani ya Watanzania. Punje hiyo ni kutokana na mwendelezo wa maslahi na ndoto za watu wengi waliokijenga chama hicho kwa maeneo na nyakati tofauti. Ni muhimu sana kutambua kuwa msingi wa Chadema ni imani ya wananchi ya kuwa ni jukwaa mbadala la siasa na sera katika kusimamia mambo ya wananchi yaliyosahaulika wakati inapohitajika. Hivyo basi, Chadema imeendelea kupoteza msingi huo kwa muda mwingi na sasa imefika ukomo na nukta ambayo bila mageuzi ya msingi ndani ya chama hicho, chama hicho kitajikuta kwenye historia ya vyama vingi vilivyoshindwa kufikia ndoto ya uasisi wake. Matatizo ya Chadema ambayo kwa sasa yapo dhahiri ni matokeo ya upotofu wa uongozi mzima uliopo kwa sasa ambao umekuwepo kwenye dhamana kwa miaka isiyopungua 10. Kumlaumu Mbowe peke yake ni maajabu ya dunia. Hata hivyo, hoja zote za Tundu Lissu ni hoja za msingi sana kwa ustawi wa Chadema na zilipaswa kufanyiwa kazi katika vipindi tofauti tofauti katika wakati uliopita. Hazikufanyiwa kazi kutokana na ukiritimba uliojengwa ndani ya Chadema ambao ulibarikiwa na uongozi mzima uliopo sasa, kila mtu kwa maslahi yake anayoyajua mwenyewe. Mabadiliko mbalimbali ndani ya Chadema yamekuwa yakihitajika tangu zama za vuguvugu la Chacha Wangwe, mkakati wa Zitto na wenzie, na hata maoni ya wageni wasiokuwa na historia ndefu na chama hicho kama Mwambe na Sumaye ambao walidhani hata wao wangeweza kutenda vema zaidi kuliko wanachokiona ndani ya Chadema kwa nafasi zao. Kwa kuwa Chadema ndio chama kikongwe pekee cha upinzani kilichosalia kuwa na muonekano mbele ya umma, ninatoa wito kwa wajumbe wote wa mkutano mkuu Chadema wa taifa kuona namna bora kwanza ya kujenga picha mpya na sahihi ya chama hicho kwa Watanzania, na pili, uongozi mpya uweke mikakati ya dhati ya kuiishi picha hiyo. Hivyo basi, Chadema inapaswa kufanya moja kati ya yafuatayo. Moja kati ya yafuatayo. Uchaguzi wa wazi ni la kwanza. Japokuwa mwelekeo hauonekani, Chadema inatakiwa ifanye uchaguzi wa wazi sana kuliko chaguzi zote zilizowahi kufanyika mahali popote. Jambo la pili, uchaguzi wa kiongozi mpya. Iwapo mazingira ya uchaguzi wa wazi yameshindikana, basi wajumbe wanapaswa kuhakikisha wanamchagua mgombea mwenye mvuto wa kisiasa kwa wananchi ili kulinda taswira ya chama mbele ya umma. Chadema kwa sasa inahitaji taswira yake mbele ya umma kuliko inavyomhitaji yoyote kati ya wagombea waliopo. Hivyo basi, ni muhimu sana wajumbe kupiga kura kwa kuzingatia na kuheshimu juhudi na michango mingi ya watu wote na ya muda wote. Michango ya nguvu, maarifa, muda, jasho na damu iliyotolewa kwa ajili ya ujenzi wa taswira hiyo ambayo ipo matatani kuharibiwa, na hivyo chama hicho kuwa hakina maana kabisa mbele ya umma kama ambavyo hakina maana mbele ya watu wanaokiona kutokea ndani. Ni wakati sahihi sana kufanya mageuzi ya dhati ya taswira ya Chadema iliyochafuliwa hadharani tangu mwaka 2015 na utendaji wake ulioharibiwa tangu kabla ya hapo. Wito huu ni kwa maslahi mapana ya umma ambao ndio wajibu wa mwana CCM kuuzingatia, kwani Chama cha Mapinduzi hakikurudisha upinzani ili uje kuwa ni upinzani wa maigizo na ujanja ujanja, bali uwe ni upinzani wa matumaini wakati Chama cha Mapinduzi kinapoendelea kubeba matarajio ya Watanzania. Hitimisho. Kwa muktadha huo, ninaomba wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema kufanya maamuzi sahihi kwa manufaa ya chama hicho na mustakabali wa siasa za upinzani nchini.
Ni kuelekea uchaguzi ulio na mvuto zaidi wa kuwachagua viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni mengi yamekuwa yakiibuka na kushangaza wananchi kutokana na namna ambavyo wanavyorushiana maneno pande zote mbili. Je, ni Mbowe au Lissu? Tukutane kwenye kisanduku cha kura Januari 21 mwaka 2025. Tuandikie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya maoni na usisahau kusubscribe Dream TV. Asante kwa kutazama, lakini pia usisahau kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, X pamoja na TikTok kwa ajili ya taarifa mbalimbali, habari, burudani, michezo na